Unahitajika kwa chifu mara moja.
Vijana, mbona mnaingia kwenye nyumba yangu bila ustaarabu wowote?
Twende kwa chifu. Unahitajika.
Mnanipeleka wapi?
Kwa chifu. Kwa chifu.
Nimewakosea nini?
Hatuhitaji ubabaifu. Tuondoke.
Hey! Mwache! Mwache! Mnaweza mkanipa vifaa vyangu. Mnapeleka wapi?
Na muongozane kurudi katika himaya. Mpeni vitu vyake. Mkabidhi kila kitu.
Mwaweza kuondoka. Asante kwa kuniokoa. Walichukua vitu vyangu na ndio maana sikuwa na ujanja wote na wala sikuwa na nguvu. Hawa vijana dhaifu na wana bahati, ningewawekea maziwa.
Kwa makini. Nishakwambia hiyo ni kinga yako tosha. Kwa unavyoyachaniza hivi ni kutoka kwenye hatari. Kwa makini sana.
Haitajirudia tena. Nitakuwa makini zaidi na zaidi.
Katikizo.
Naam.
Yule ni chifu kweli?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Maana kuna vitu sivioni ambavyo anakuwaga navyo chifu. Mvi hana.
Itakuwa ni kweli. Kwa sababu kuna vitu vingine lazima chifu angeambatana navyo. Cha kwanza, lazima angelikuwa na makaranga, kitu cha muhimu sana mlinzi wake. Kingine, kipepereo ndio cha muhimu. Itakuwa po sahihi. Kuna mchezo umechezeka hapa.
Turudi.
Mmerudi tena? Nyie vijana ni wababaifu sana. Na hamniwezi kivyovyote.
Mmeshindwa na mtoto mdogo kama yule, nje mimi mtaniweza? Bado sana, uwezo wenu si kitu kwangu.
Kamwambieni aliyewatuma kuwa awe makini sana na watu wanaomzunguka, hasa Nyaga.
Ujumbe huo vijana, mmeusikia? Mnakodoa kodoa macho, mnaweza mkondoka, tutawafanya kitu kibaya.
Hodi. Hodi.
Mwandembe wiza.
Wiza.
Samahani Malkia, chifu alifika hapa muda sio mrefu, nadhani ameondoka naye Madina.
Malkia, karibu katika himaya Chifu Mtakoba.
Asante chifu.
Kuna jambo gani tena limekuleta hapa?
Na jambo lililonileta. Nimesikia habari ya kwamba unataka kumwoa Madina.
Madina? Una hakika na habari hizi? Taarifa hizi umezipata wapi?
Lisemwalo lipo. Tambua kwamba Madina ni mke wa Kalaba.
Kuwa makini na taarifa hizi. Na nikijua mtu anayekuletea habari hizi, kichwa chake kitakuwa ni halali yangu. Kuwa makini na watu wanaokuletea taarifa. Sina mpango huo, na taratibu za himaya hizi zinajulikana. Endapo chifu atahitaji kuongeza mke wa pili, angefuata taratibu zote. Naomba uwe makini.
Kuigwa kwamba ulompaga mininga matu. Kuwa makini na mzee Nyaga.
Uche! Uche aha! Uche!
Yaya Mwandembe vijiji bilaje, Fatina uli tuje Buchosa vijiji bilaje. Yaya Mwandembe vijiji bilaje, Fatina uli tuje Buchosa vijiji bilaje.
Mwandembe wiza.
Wiza.
Mzee Nyaga, wewe ni muongo sana. Taarifa zako zote ninazo.
Taarifa gani hizo?
Za kumuoa mdogo wangu Maduka. Na kingine, wanataka kumpindua chifu kwenye madaraka yake.
We Misoji, kuwa makini na maneno unayoyaongea, yatakuponza. Kumbuka wewe ni mpenzi wangu, haipasi kusema maneno hayo mbele yangu.
Sawa, ukweli wenyewe utabaki kuwa ukweli.